Kama hujasubscribe ni wakati wako kusubscribe ili upate habari mbalimbali zinazoendelea kujiri na zinazogonga vichwa vya habari hapa ndani ya tmedia Two. Na mimi ni Lois Skila. Yaliyojiri ndani ya wiki nzima, na leo tunakupitisha katika mambo ambayo yamejiri. Jeshi la polisi katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara linamshikilia Veronica Mwale mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kata ya Endang, kwa tuhuma za kumjeruhi kwa kisu na kuondoa sehemu za siri za mume wake Joseph Kasatu maarufu kama Aldikas mwenye umri wa miaka 45. Chanzo cha tukio kinatajwa kuwa ni ugomvi uliochochewa na wivu wa kimapenzi. Baada ya kutokea kitendo hicho, Veronica alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Katesh akiwataka ndugu na jamaa wasihangaike kumsumbua mtu mwingine, huku akisisitiza kuwa yeye ndiye aliyetekeleza kitendo hicho. Inadaiwa kuwa kwa muda mrefu Veronica amekuwa akijaribu kumdhuru mumewe kwa kutumia sumu ya panya na hata kisu alichotumia kilikuwa kimehifadhiwa kwa muda kabla ya tukio hilo. Baadhi ya mashuhuda wanadai kuwa mtuhumiwa alimvizia mumewe akiwa amelala usiku, akamfunga kwa kamba na shuka kitandani, kisha akamkata sehemu zake za siri na kutoweka. Hata hivyo, inadhaniwa kuwa hakutekeleza kitendo hicho peke yake, bali inasadika kuwa anasumbuliwa na maradhi ya kiafya. Majeruhi alipelekwa hospitali ya mkoa ya Manyara kwa ajili ya matibabu. Kwa mujibu wa maelezo ya ndugu na majirani, Veronica amekuwa mgonjwa karibu mwaka mmoja. Kwa mujibu wa simulizi za watoto, mara kadhaa mama yao amekuwa akijaribu kumdhuru baba yao. Watoto walieleza kuwa kuna wakati mama yao aliwahi kumtuma mtoto wao wa mwisho dukani akanunue sumu ya panya huku akikusudia kumwekea baba yao, lakini jaribio hili lilishindikana. Watoto wanadai kuwa siku nyingine mama yao aliwaagiza kumnunulia kisu na baadaye kukificha chini ya kitanda bila kueleza matumizi yake. Watoto hao wamesema hawakuwahi kushuhudia wazazi wao wakigombana hadharani, na hii inawafanya kutomwamini mama yao. Huenda akutekeleza tukio hilo peke yake kutokana na changamoto za kiafya ambazo alikuwa akizipitia muda mrefu. Kwa sasa watoto walivyohojiwa na kituo cha habari wamesema kuwa wanaishi kwa hofu na changamoto kubwa za kimaisha, kwani baba yao ndiye aliyekuwa tegemeo la familia na kwa sasa amelazwa hospitalini kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata. Na ombi lao kwa uongozi wa serikali, wameomba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya mama yao, huku wakiomba jamii na wadau mbalimbali kujitokeza kuwasaidia katika uamuzi huo. Kutokana na msongo wa mama yao, amezidiwa na mawazo na hawana namna yoyote ya kuweza kuwasaidia. Lakini ni nini funzo katika haya yote? Matatizo ndani ya jamii yanavyoongezeka, ni nini suluhu yake? Watu wanapitia misongo mbalimbali katika maisha ya ndoa, lakini si njia pekee ya kuweza kutatua kwa kufanya mauaji au kufanya vitendo vya kikatili. Ni jambo ambalo linaweza kuepukika kama tukiendelea kufuata maadili ya Kitanzania. Na hii ni tmedia Two, tunaendelea kukupa habari mbalimbali zinazoendelea kujiri, lakini na zile zinazogonga vichwa zaidi vya habari. Kama hujasubscribe, subscribe, na vile vile unaweza kushare, kucomment. Maoni yako ni ya muhimu katika habari mbalimbali zinazoendelea kujiri. Na mimi ni Loisi Skila.